Dani anasema tumezoea. Umenielewa? Nyinyi utafiti mnamjuaje huyu anayefaa? Sasa ndo yale yale athari za mazoea. Kwani angejaza fomu na kutuletea tungemjuaje? Yaani kwamba ameshajaza fomu tu, kwamba mmesema tumezoea huko kwengine watu wanajaza fomu. Sasa nyinyi mnafanya utafiti, mtamjuaje? Kwani angejaza fomu akatuletea tungemjuaje? Kwamba kisha tuletea fomu lake hilo hapo pap, tungemjuaje? Lakini utafiti unakwenda deep. Actually hata akileta fomu utafiti lazima ufanyike. Nimesema mwanzoni, nafasi ya ugombea urais sio nafasi nyeti, sio diwani. Kwamba huyu anataka, huyu anataka, huyu anataka, huyu anataka, alafu mnaleta fomu mnasema hapa ni nani hapa? Huyu ana degree 2, huyu ana diploma, tumchukua degree 2. Nafasi ya urais haitaki hicho. Kwamba huyu mweupe, huyu mweusi, nafasi ya urais haitaki hicho. Huyu Muislamu, huyu Mkristo, nafasi ya urais haitaki hicho. Haitaki hicho. Haitaki hicho kabisa. You must do research. It's not only willing ya watu kwamba mimi natamani tu. No, na nimesema labda mjanisikiliza vizuri au mjanisikia vizuri. Huyu tunayekwenda, huyu anakwenda kuwaongoza Watanzania, anayabeba maono ya Chaumma kwa Watanzania kwa miaka 5 ijayo. Mnasemaje kwamba tusifanye utafiti? Kwamba tumchague tu kwa sababu kajaza fomu Mohamed, yeye wewe mweupe, nenda basi, hatutaki mweusi safari. No. Lakini tunakwenda kwenye uchaguzi, itatokea bahati mbaya tukashindwa. Mimi naita bahati mbaya, lakini tuna uwezo na tunajipanga kwenda kushinda. Lakini this is a game. Wewe ukasema kwamba lazima, this is a game. Sasa mkishindwa, mna mtu ambaye kwa miaka 5 huyu tunataka awe rais mbadala, ayaseme Watanzania wanaotaka kusemewa, aeleze sera mbadala. Unasemaje tu na mtu tu wa kawaida tu ili mradi tu kaleta fomu na matarumbeta? Hapana, tutamjua. Tutamjua kwa sababu tunafanya utafiti. Utafiti ndio huo unaleta majawabu yaliyo mazuri ya kisayansi, sio fomu tu kwamba kakuletea fomu hapo mchezo umekwisha. Lakini sifa zenu ni zipi? Mnawakuta huko au ni utafiti? Ni utafiti. Tunawakuta huko wapi? Kwani tunakwenda wapi? Sisi tunaangalia nchi yetu tunaijua bana. Tuko miongoni mwetu. Wanachama tunaangaliana. Sema yule vipi yule? Yule moja mbili, na huyu je, huyu na yule je na au Dani, kwa nini tusimfuate Dani? Mwandishi wa habari mzuri, personality nzuri. Kwa nini tusimfuate Dani? Tutaanza kumfanyia utafiti Dani, tumjue Dani ni nani. Sisi tunaamini tukikuona unafaa kwa vigezo tutakavyo, parameters tutakazojiwekea, yule ambaye tunadhani anafaa ni bora zaidi kuliko anayeutamani urais. Kwani hao wanaowatamani tungelia leo miaka 61 tunalilia maendeleo? Kwamba wale wanaotamani, unajua Nyerere alisema au utake mwenyewe, hao walioutaka miaka 60 leo hatulii umasikini. Si waliutaka? Sasa je, kwa nini tusifike mahali taifa likabadilisha? Sio wewe unaotaka, sisi tunaamini nani awe rais wetu. Kwa nini hatuoni kwamba ni jambo ambalo linaweza kubadilisha political dynamics za nchi yetu kwenye nafasi kubwa kama hiyo? Hao wanaota kwamba wanataka. Kwa hiyo hatuendi kusema ni wanajulikana. Nafasi hii ni nafasi nyeti, sio kila mmoja anaweza akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio kila mmoja anaweza akawa rais wa Zanzibar kwa mtazamo wa Chaumma. Vyama vingine kama wanaamini yoyote, hata chizi mwehu anaweza akawa, basi sawa, lakini sio Chaumma. Na wala Chaumma tusifikishwe huko kwamba ni yoyote. No, sio yoyote. Hii nafasi kubwa, nafasi nyeti. Mimi nimekuwa nikisema mara kadhaa, ukiondoa Mungu kwenye nchi yetu anayefuata ni rais. Ukiondoa Mungu kwenye maisha yako ndani, anayefuata nchini rais. Anaweza akaamua wewe nenda akafungwe ndani, hakuna anayehoji. Anaweza akasema yule aliye gerezani mtoeni awe huru, hakuna anayehoji. Anaweza akasema mchukueni mpelekeni kizuizini, hakuna anayehoji. Unataka kitu gani zaidi ya mtu ambaye uhuru wako anaweza akaamua unquestionable? Uhuru wako, acha mambo mengine, uhuru wako kwamba wewe leo mpelekeni ndani yule, au yule wa ndani mwachieni.
Alafu tunafikiri kwamba ni mtu yoyote tu anaweza akawa kwa kuamini fomu tu, fomu tu, fomu, kwa kuamini mazoea tu. No. Chaumma tunatamani kuintroduce something else kwa maslahi mapana ya nchi yetu kwenye nafasi ya rais. Isiwe matamanio binafsi ya mtu, yawe ni matamanio ya taifa. Yawe ni matamanio ya taifa. Na tukiwaangalia kwa tutawafanyia utafiti. Tunasema labda yule, labda yule, labda yule, labda yule, tutawafanyia utafiti. Na tutakayemwona anafaa tutaona aibu kumfuata na kumwambia tunakuomba, tumekupima. Kwani kama tunavyotafuta mchumba jamani? Tunatafuta mchumba. Sisi tunavyotafuta mchumba au tunavyotafuta mume. Sema nataka muungwana mcha Mungu sana. Kwani utakwenda kanisani kumwambia baba mchungaji sasa hebu asimame? A a. Utakuwa unaangalia mbona kila nikienda kanisani yule mkaka anakuja anapendeza na Biblia yake, tukiimba mapambio anaimba, tukifanya nini? Sema yule ndo ananifaa mimi yule. Si utajilengesha bwana? Si utajilengesha? Au kama ni mwanamume si utamfuata bwana? Maana wanawake wakati mwingine wanapata tabu kutufuata, lakini wanaume utamfuata sasa. Bana, nimeona wewe ndo nuru ya maisha yangu. Nimekufanyia utafiti miezi 6 hii, kila nikija kanisani na kuona wewe. Kwa hiyo naamini tutafanikiwa. Sifa ni hizo hizo. Mtu ambaye hata Watanzania wakimuona wanasema huyu anaweza akawavusha kwenye changamoto zilizopo kwenye nchi yetu. Huyu anaweza akaliunganisha taifa huyu. Huyu anaweza akalinda demokrasia, akalinda uhuru wa watu. Huyu anaweza akaguswa na maendeleo ya watu na sio maendeleo ya vitu. Huyu anaweza akawa na huruma, huyu anaweza akawa na upendo. Huyu anaweza akawa na hofu ya Mungu na kuwaheshimu wale wasioamini kwamba kuna Mungu. Sasa tunataka sifa gani jamani? Tuko hapa miaka mingapi tunajua rais wa aina gani tunayemtaka. Lakini kuna watu wanakimbilia wanataka hizo nafasi hawaziwezi, taharuki nyingi kubwa, mambo yanakuwa ni mengi. Asante sana waheshimiwa waandishi wa habari, naomba niwasalimie kwa salamu zote za chama chetu. Napenda kutambua uwepo wenu na napenda kuendelea kuwashukuru kwa namna ambavyo mko nasi wakati wote pale ambako tuna jambo la kuhabarisha umma, na mmekuwa tayari wakati wote kutoa ushirikiano kwetu. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa manaibu makatibu wakuu, naibu katibu mkuu Zanzibar Mheshimiwa Mohamed na naibu katibu mkuu Bara Mheshimiwa Benson, pamoja na wakurugenzi na naibu wakurugenzi wa chama chetu makao makuu, pamoja na watendaji mbalimbali ambao wamejumuika nasi hapa. Leo jambo letu sio kubwa sana, tuna jambo dogo tu, pengine nina dakika chache tu za kuzungumza nanyi. Mtakumbuka mara ya mwisho tulivyokutana vipi tena waheshimiwa waandishi, maanake mtakumbuka mara ya mwisho tulivyokutana tarehe, kama kuna mtu maiki yake hajakaa sawa tunaweza tukasimama kwanza mweke sawa, msipate shida. Ziko sawa tayari? Wala msipate shida. Mtakumbuka waheshimiwa waandishi wa habari tulivyokutana mara ya mwisho tarehe 30 mwezi uliopita, tulitangaza zoezi la uchukuaji wa fomu ndani ya chama chetu. Uchukuaji wa fomu za udiwani, uchukuaji wa fomu wa nafasi za ujumbe wa Baraza la Wawakilishi kwa upande wa Zanzibar na uchukuaji wa fomu wa nafasi za ubunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwenye kikao changu kile au mkutano wangu ule na wanahabari, mambo mawili tuliyaacha pending. La kwanza ni lini urejeshaji wa fomu katika Chama cha Ukombozi wa Umma cha Umma utakoma, yani lini utakuwa mwisho. Lakini jambo la pili ilikuwa ni kuhusiana na mchakato wa mgombea urais wa serikali ya Zanzibar na wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nalo hilo tukaliweka pending. Lile la ukomo wa uchukuaji na urejeshaji wa fomu tuliwaeleza kwamba tunachelea kutoa ukomo kwa sababu bado hatujajua kalenda ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Sasa tuliogopa kuwa mbali sana na tume hizi mbili au kuwa nyuma sana na tume hizi mbili. Kwa hatukuwa na haraka na hatukuwa na sababu yoyote ya kuwabana wanachama wetu Na kujibana na sisi wenyewe kutangaza ukomo wa uchukuaji na urejeshaji huku hatujui hata ratiba yenyewe ya tume ikoje. Kwa tuliwaeleza hilo na tukasema mara baada ya kupata ratiba ya tume, basi na sisi ndio itakayotusaidia kutengeneza utaratibu wa ukomo wa uchukuaji na urudishaji wa fomu, kwa sababu wakati huo sasa tutakuwa watu wetu hatuwabani au hatuwaharakishi, kwa sababu unaweza ukafanya jambo ukajikuta umewaharakisha watu wako alafu kumbe kuna siku za kutosha kabisa za kufanya jambo hilo, au ukajikuta kwamba umewaachia uhuru mkubwa wa kujinafasi, kumbe wewe umetangaza tarehe fulani alafu tume inakuja kutoa ratiba yake, unajikuta kumbe ile tarehe yenu iko mbele huko, tarehe za tume ziko nyuma. Kwa tulikuwa tuna sababu hiyo ya kiufundi na nafikiri sasa juzi siku ya Jumamosi Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilitoa kalenda yake, na kalenda ile sasa bila shaka na sisi tumeitumia kama muongozo wa kutengeneza kalenda yetu ya ndani, na leo nitawaeleza kalenda yetu ya ndani. Na jambo la pili lilikuwa kuhusu gombea urais, tukawaambia bana, hilo kwanza tuliache kwa sababu halijawekewa bado utaratibu. Kwa hiyo tuliache kwanza, na sasa ni na hilo nalo na leo nitawataarifu. Kwa hiyo jana secretariat ya kamati kuu ya chama chetu ilikaa, ambapo pamoja na mambo mengine ilipitia kalenda ya tume na ikatengeneza kalenda ya chama chetu kwa mwongozo wa kalenda ya tume. Na napenda sasa kuwatangazia angalau mambo hayo mawili yanayohusu kalenda ya tume na kalenda ya ndani ya chama. Mengine tutawatangazia pengine ndani ya siku chache zijazo, yale ambayo tunadhani hayana uharaka kutangazwa leo. Leo tutawatangazia yale ambayo tunadhani yana umuhimu kwa wanachama wetu, wadau wetu, wafuasi wetu na Watanzania kwa ujumla kuyajua kuhusiana na kalenda ya uchaguzi mkuu ya ndani ya Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA. Kwa hiyo moja, naomba niwatangazie wanachama wetu wote ambao tayari wameshachukua fomu na wale wote ambao wanaendelea kujipanga kuchukua fomu kwamba ukomo wa kurudisha fomu ya kuomba kuteuliwa na chama kugombea nafasi ya udiwani, kugombea nafasi ya uwakilishi kule Zanzibar na kugombea nafasi ya ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama chetu cha CHAUMMA ni tarehe 15 mwezi wa 8 2025 saa 10 alasiri. Naomba kurudia tena, ukomo wa kuchukua fomu na kurejesha fomu kuomba ridhaa ya chama kukuteua kugombea nafasi ya udiwani, uwakilishi Zanzibar na ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano ni tarehe 15 mwezi wa 8 2025 saa 10 alasiri. Hakikisha fomu yako kabla au wakati wa saa 10 alasiri ya tarehe 15 mwezi wa 8 uwe umeirejesha kwenye ofisi ya chama iliyo karibu na wewe au kwa mawasiliano rasmi ya chama utakayoyafanya kwa mkurugenzi anayehusika na masuala ya organization, kampeni na uchaguzi, ambaye anaweza akakuruhusu fomu yako ukairudisha kidijitali kwa yeye kukuelekeza wapi uitume. Usiitume kwa kiongozi yoyote ukasema fomu yangu niliituma kwa WhatsApp ya kiongozi au email ya kiongozi. Hapana. Kama unadhani ungependa uitume kwa njia za kidijitali moja kwa moja makao makuu, hakikisha umewasiliana na mkurugenzi anayehusika na masuala ya organization, kampeni na uchaguzi, ndugu Ismail Kangeta, na yeye ndo akuelekeze njia gani unayoweza kuituma hiyo fomu yako. Na hii ni pamoja na wanaoomba viti maalum, udiwani, uwakilishi Zanzibar na ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo wote fomu zao ukomo wao ni tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2025 saa 10 alasiri. Na hatua itakayofuata ni uteuzi wa ndani ya chama. Mchakato wetu wa uteuzi ndani ya chama utaanza tarehe 15 hiyo hiyo kuanzia saa 11 alasiri. Sekretariat ya chama itakutana kuanza kupitia maombi yote kwa ajili ya michakato sasa ya uteuzi. Lakini kabla ya wakati sekretariat inaendelea, tarehe vikao vya mikoa, ngazi ya mikoa, kwa ajili ya kutoa mapendekezo yao, ya walioomba udiwani, walioomba ubunge, walioomba uwakilishi ngazi ya mkoa, mapendekezo ya ngazi ya mkoa, vikao vinavyoitwa kamati ya utendaji ya mkoa vitaketi kati ya tarehe 16 na tarehe 17 ya mwezi wa 8 2025 kwa ajili ya kupitia taarifa za waombaji wa nafasi za udiwani, uwakilishi Zanzibar na ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutengeneza mapendekezo yao na ushauri wao kwa chama ambao wao watayawasilisha kwenye sekretarieti ya kamati kuu ya chama. Tarehe 17 na 18 sekretarieti ya kamati kuu ya chama chetu itakutana kwa ajili ya kupitia taarifa za waombaji pamoja na taarifa na ushauri wa kamati tendaji za mikoa na kuzichakata kwa pamoja taarifa hizo na yenyewe kutengeneza taarifa pamoja na mapendekezo ya waombaji kwa ajili ya hatua za uteuzi kwenda kamati kuu ya chama chetu. Kwa sekretarieti ya taifa itakutana tarehe 17 na tarehe 18 kwa ajili ya kupitia taarifa za waombaji wote pamoja na taarifa ya mapendekezo ya kamati tendaji za mikoa kwa ajili ya maombi ya kuteuliwa kugombea nafasi za udiwani, uwakilishi Zanzibar na ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kazi itafanyika kati ya tarehe 17 na tarehe 18 ya mwezi wa 8 2025. Kamati kuu ya chama chetu kwa ajili ya uteuzi wa awali kwa waombaji wote wa uwakilishi Zanzibar na ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaketi tarehe 20 na 21 ya mwezi wa 8. Tarehe 20 na 21 kamati kuu ya chama chetu itaketi kwa ajili ya uteuzi wa waombaji wote wa nafasi ya uwakilishi Zanzibar na nafasi ya ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa sijazungumza suala la udiwani kwa sababu yapo mambo yanakwenda kufanyiwa utaratibu kuhusiana na uteuzi wa mwisho wa udiwani kwenye kikao kijacho cha kamati kuu. Kwa mpaka pale tulipofikia hatua ya mkoa kwa uchambuzi wa wagombea wa udiwani, hapo tuko sawa sawa. Kwa hiyo chama kitatoa maelekezo ya mwisho kutoka kamati kuu, uteuzi wa mwisho wa ngazi ya udiwani ufanywe na nani, kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu ilivyo sasa, udiwani ni halmashauri kuu ya chama. Sasa tuna wimbi kubwa la wagombea wa udiwani. Kwa hiyo tunataka sekretarieti ina mapendekezo kwenda kwa kamati kuu kuona namna gani tunafanya zoezi hili kwa ufanisi, kwa haki na kwa uwazi. Kwa ukubwa wa chama chetu ulivyo sasa, kutegemea na majina yote ya walioomba udiwani yakajadiliwe kwenye kikao cha halmashauri kuu ni mzigo mzito kweli kweli. Idadi ya waombaji ni wengi, Kwenye ngazi ya udiwani waombaji ni wengi. Sasa ukaichukue halmashauri kuu ikae ipitie wagombea wote. Kwa hiyo yako mapendekezo ya secretariat yanayopelekwa kwenye kamati kuu siku chache zijazo. Kwa hiyo kamati kuu ikiridhia ikapeleka na kwenye halmashauri kuu inayotarajiwa kuketi hivi karibuni na yenyewe ikaridhia, basi halmashauri kuu itatoa maelekezo ya mchakato wa uteuzi wa mwisho wa walioomba udiwani uweje. Kwa hiyo halmashauri kuu ikisema tunabaki na mchakato ule ule, basi mchakato pia utatangazwa na tutawajulisha. Lakini kwa sasa taarifa mpaka sasa zitaishia kwenye kamati tendaji za mikoa kutengeneza mapendekezo yao, halafu uteuzi wa mwisho halmashauri kuu itatoa maelekezo nani au chombo gani au kitu gani au ngazi ipi ihusike kwenye kufanya uteuzi wa mwisho wa wagombea wa udiwani. Na hili tumeangalia mazingira ambayo tuko nayo sasa. Na nafikiri mnaona wala sio vitu vya ajabu. Kwenye chama cha siasa kuna wakati unajiangalia, unayaangalia na mazingira, unayaangalia na mahitaji ya wakati. Kama nilivyosema, ukubwa wa chama chetu sasa na wimbi la watu waliochukua fomu za udiwani, tunapaswa kutafakari, tuwe na zoezi ambalo litatupa ufanisi, litakuwa wazi na litatuletea matokeo tunayoyatarajia, na sio vinginevyo. Kwa hiyo waheshimiwa waandishi wa habari, hiyo ni katika hatua ya mchakato wa waombaji wa udiwani, uwakilishi Zanzibar na ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa la urais ambalo najua huko kote unazungumza, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nini bwana, hebu si uende tu huko umalize. Najua hili la urais ndilo linalosubiriwa. Waheshimiwa waandishi wa habari na Watanzania mnaonifuatilia muda huu kupitia vyombo mbalimbali vya habari, suala la mgombea urais ni suala nyeti sana kwenye chama, na sisi hatutamani hata kidogo kulifanyia mzaha, na wala hatutaki liwe chanzo cha vurugu na vurumai na makundi ndani ya chama chetu. Tunaliangalia kwa jicho la tahadhari kubwa sana, wala sio kwa jicho la tamaa. Na kwetu sisi nafasi ya mgombea urais ni hatima ya chama hiki kwa miaka 5 ijayo, sio tarehe 29 Oktoba. Ni hatima ya mipango na mikakati ya ukuaji na uendelevu wa chama chetu katika miaka 5 ijayo. Kwa hiyo tunaliangalia kwa tahadhari kubwa mno, na secretariat imeshauriana na viongozi wakuu wa chama, kamati ya viongozi wakuu wa chama kuhusu jambo hili, na kamati ya viongozi wakuu imeridhia kwamba suala la mgombea wa urais liwe ni suala linalotokana na matokeo ya utafiti, sio utashi tu wa wanachama, kwa sababu kuna swala la utashi wa wanachama, na mimi nataka, na mimi nataka, na mimi nataka, na mimi nataka, lakini kwa maslahi mapana ya chama imeelekezwa kwamba nafasi ya urais izingatie zaidi utafiti wa nani anayekidhi mahitaji ya sasa na mahitaji yajayo ya chama chetu, kwa sababu huyu mtu, huu ni uchaguzi, tuna matumaini makubwa ya kufanya vizuri, lakini yako matokeo kwenye uchaguzi ya kushinda au kushindwa. Akishinda anaiongozaje nchi hii kwa maslahi mapana ya Watanzania? Uwezo wake, sifa zake, uadilifu wake, utayari wake wa kuwatumikia Watanzania. Lakini hata ikitokea bahati mbaya, na mimi naita bahati mbaya sana, akishindwa, huyu mtu anatembea na utambulisho huo wa chama kwa miaka 5.
Bado atakuwa na wajibu wa kukisemea chama hiki kwenye masuala mbadala. Bado ndiye atakayepaswa kuwa mkosoaji na muongozaji wa Watanzania juu ya mawazo mbadala, kwamba kama ningeshinda na kama Chaumma ingeshinda tungefanya hivi, sio hivyo wanavyofanya hao walioshinda. Kwa hiyo hatumuoni kwamba ni mtu mwepesi tunayemwangalia kwa tarehe 29 tu. Tunamuona mtu mwenye atakayepaswa kuyabeba maono ya chama hiki kwa maslahi mapana na kwa niaba ya Watanzania wanaoyatamani mabadiliko katika nchi yetu katika kipindi cha miaka 5 ijayo mpaka pale tutakapokwenda kwenye uchaguzi mwingine. Kwa hiyo suala hili hatulifungulii milango ya kuchukua fomu. Chama kitaendelea kufanya utafiti wa nani asimame kwa mahitaji ya sasa, kwa mazingira ya sasa na kwa mahitaji ya chama katika kipindi cha miaka 5, iwe tunaongoza serikali au hatuongozi serikali. Lakini inawezekana jicho la chama lisimfikie mtu ambaye akijiangalia anasema mbona na mimi nafaa. Sasa badala ya kuleta vurumai za kuchukua fomu na kurudisha fomu na kuanza pengine kuwagawa wanachama wetu na kudestabilize mwenendo salama wenye kutia matumaini na kwenye maono na matumaini ya Watanzania wa chama chetu ulivyo sasa. Mnaweza mkakaa mkafungua milango hapa, watu wakaanza kujitokeza tu kutoka kila mahala. Afu kila mmoja akasema ni mimi, tukaanza kuvurugwa vurugwa huko. Huu ni mchezo. Siasa ni game, ni mchezo, si ndio? Na tuko kwenye mchezo wa fainali na tunaelekea kwenye fainali, na watu wanaiona Chaumma, na watu wanaipima Chaumma, na watu wanaiangalia Chaumma kwa tahadhari zote. Wanayaona matumaini yao yakielekea kubebwa na chama chetu hiki. Sasa tusifungue milango hapa, akatokea huyu, akatokea huyu, tukaanza kupigana vikumbo, tukatolewa kwenye focus, tukaanza kudili na watu wanaotamani urais. Tutakwenda na utafiti. Tutakwenda na utafiti. Na bahati nzuri katiba yetu ya chama hii, ukisoma ibara ya 55 ambayo ndiyo inayotuongoza, ibara ya 55 ukiangalia ibara hii ni katiba yetu ya Chaumma ambayo nafikiri wengi tayari mnayo na mmekuwa mkiifuatilia. Ukisoma ibara ya 55 Y inasema kufanya utafiti wa wagombea ngazi zote za uchaguzi. Kwa tungeweza kuamua kufanya utafiti hata kwa madiwani, tungeweza kuamua kufanya utafiti hata kwa wawakilishi Zanzibar, tungeweza kuamua kufanya utafiti hata kwa wagombea ubunge. Tukasema mchakato wetu utahusisha utafiti, tutafanya utafiti kwenye kata tujue nani anaweza akapeperusha bendera ya Chaumma. Tutafanya utafiti kwenye ubunge, tutafanya utafiti kwenye uwakilishi wa Zanzibar. Tungeweza kuamua hivyo. Lakini kwenye nafasi za chini tumesema hebu kuwe pamoja na kwamba utafiti utafanyika, kwa sababu tutakwenda kufanya utafiti pia kwa wale waliochukua fomu na kurudisha fomu. Lakini kwenye la urais tumesema tubakie na eneo la utafiti peke yake, tusifungue milango ya kuchukua na kurudisha fomu. Kwa ukisoma 55 Y inaeleza vizuri katiba yetu. Lakini kama nilivyosema, inawezekana kuna mtu akijiangalia anaona jicho la utafiti halitonifikia, na kila nikijiangalia ninaona mbona na mimi ninaweza nikafanyiwa utafiti na pengine mimi nikawa bora. Hatujawazuia, hatuwaelekezi kuchukua fomu, ila tunawashauri waandike barua kwa katibu mkuu wa chama, waeleze Maombi yao na wao kujumuishwa miongoni mwa wanaofanyiwa utafiti na chama kwenye nafasi ya urais. Na hiyo ni nafasi zote mbili, rais wa Jamhuri ya Muungano na rais wa Zanzibar. Aambatanishe na sifa zake, maelezo yake binafsi, CV na nyaraka nyingine zote ambazo anaamini zinaweza kukisaidia chama kufanya utafiti, kikamjua na kikaridhika naye. Na mchakato huo utaanza kuanzia leo mpaka tarehe 4 ya mwezi ujao. Na sisi tunaamini urais sio jambo unaloamka tu ukasema kesho mimi nataka kuwa rais. Anayetaka urais bila shaka ameshajipanga huko, ameshajipima, ameshajiandaa vya kutosha. Sio jambo la kukurupuka. Sio jambo la kukurupuka kabisa. Kwa hiyo siku tulizozitoa hizo kati ya leo mpaka tarehe 4 naamini zinatosha kwa yule aliyekuwa amejiandaa kugombea urais kupitia CHAUMMA, akaandika barua yake kwa katibu mkuu, akaambatanisha na CV yake na nyaraka zote muhimu ambazo anadhani zinaweza zikakisaidia chama kumjua, kumwamini na kumuona yeye ndiyo anayefaa kupeperusha bendera ya chama. Kwa hatujafunga milango kusema jicho letu linaweza likamwona kila mahala, na sisi ni binadamu. Kwa ndio maana tumetoa uhuru huo. Kwa hata kama tunasema tunakwenda kwa njia ya utafiti, basi tuwafanye wale ambao wanaona wanafaa kujumuishwa kwenye miongoni mwa wanaofanyiwa utafiti walete barua zao kwa katibu mkuu, walete na CV zao na nyaraka na maelezo mengine yoyote wanayodhani yanaweza kukisaidia chama. Tarehe 6, tarehe 5 mwezi wa 8, sekretariat ya chama itakaa kuchakata matokeo ya tafiti mbalimbali yaliyowahusisha watu mbalimbali ambao tunadhani wanaweza mmoja wao akawa miongoni mwa mgombea urais wa CHAUMMA, nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nafasi ya rais wa serikali ya Zanzibar. Tarehe 6 mwezi wa 8, kamati kuu ya chama chetu asubuhi itakaa kupokea taarifa ya tafiti juu ya wagombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar na rais wa Jamhuri ya Muungano kwa tiketi ya CHAUMMA iliyofanywa na secretariat pamoja na kamati ya viongozi wakuu wa chama. Itapitia na yenyewe itaweka jicho lake, itaweka ushauri wake na mapendekezo yake, na mchana wa siku hiyo hiyo ya tarehe 6 mwezi wa 8 tutakuwa na kikao cha halmashauri kuu ya chama chetu kwa ajili ya kupokea taarifa na mapendekezo ya kamati kuu ya halmashauri kuu ya chama chetu juu ya wagombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar, nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hatimaye halmashauri kuu na yenyewe itapitia, itatengeneza jicho lake, itaweka maono yake, na tarehe 7 ya mwezi wa 8 2025 mkutano mkuu wa chama chetu katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam itapokea taarifa na mapendekezo ya halmashauri kuu ya chama chetu juu ya wagombea wa nafasi ya rais wa Zanzibar na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea mwenza, na hatimaye kufanya uteuzi wa mwisho wa jina la mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya CHAUMMA na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kwa tiketi ya CHAUMMA na mgombea mwenza wa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CHAUMMA. Kwa mantiki hiyo, pamoja na kueleza kalenda hiyo, ninaomba niwaeleze rasmi wa Tanzania, wanachama, Wadau na washirika mbalimbali wa chama chetu kwamba mkutano mkuu wa chama chetu wa kutangaza jina la mgombea urais wa Zanzibar, jina la mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano na jina la mgombea mwenza wa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unafanyika tarehe 7 mwezi wa 8 katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Nitumie nafasi hii kuwajulisha wajumbe wote wa mkutano mkuu kwamba wajiandae kwa ajili ya kushiriki mkutano huo. Tayari taarifa zimekwisha anza kutumwa kwa wajumbe wetu wote wa kikatiba, na kuanzia leo tunaendelea kazi ya kutuma taarifa hizo na pamoja na kutuma mialiko yetu maeneo mbalimbali ya washirika wetu wa demokrasia Tanzania na washirika wa maendeleo ya chama chetu cha CHAUMMA. Kwa mialiko hiyo tutatoa. Chama kinaendelea kujipanga na maandalizi, na maandalizi mpaka sasa yanakwenda vizuri sana, kwa sababu jambo hili maandalizi yake sio kwamba yameanza jana au yameanza leo. Leo tunatangaza tu tarehe, lakini tulikwisha anza maandalizi ya mkutano mkuu wetu kwa sababu tayari maelekezo ya kamati kuu na kamati ya uongozi wa viongozi wakuu wa chama chetu tayari ilishatoa maelekezo juu ya jambo hili. Kwa hiyo na wale viongozi wetu wote, makatibu wetu wa mikoa yote 31 wahakikishe barua za mialiko za wajumbe wa mkutano mkuu kwenye mikoa yao wamezifikisha kama ambavyo zinafikishwa kwao, wahakikishe wanazifikisha. Lakini pamoja na kutegemea barua kwa maana mialiko ya maandishi, lakini bado chama kimewasiliana nao kwa kuwapigia simu, kimewasiliana nao kwa kuwatumia ujumbe mfupi kuhakikisha kwamba taarifa hazitokosekana. La pili, pia tuutangazie umma kwamba tarehe 7 mwezi wa 8 ndio siku ambayo chama chetu cha CHAUMMA kitazindua ilani ya uchaguzi mkuu wa chama ya 2025. Kwa tunawakaribisha sana, tuko kwenye maandalizi ya mwishoni mwishoni kabisa wa ilani yetu, na tunaamini ni ilani inayobeba maono makubwa ya chama chetu juu ya maisha na ustawi wa nchi yetu na Watanzania kwa ujumla wake. Baada ya kuyasema hayo, ninawashukuru sana, ninawatakia kila laheri. Karibuni kwa maswali kama yatakuwepo. Mheshimiwa Ipiana, unaweza ukatuongoza kwenye
Karibu. Kwanza najua
Naitwa Masisi, natokea Wapo Media.
Nadhani ndani ya dakika 2 tutakuwa tunaanza. Naamini mko tayari. Tunaanza ndani ya dakika 1 tutakuwa tumeanza.
viti viwili.
Samahani, naomba samahani.
Samahani kidogo, tunaomba hivi viwili kwa ajili ya manaibu kukaa hapa, moja hapa moja pale. Mbona haiko katikati hapa hii?
Hapa katikati.
Iko sawa sawa?
Walisha
Ah.
Bora nipite mimi maana shehe alishindwa. Assalamu alaikum.
Hivi mara ya mwisho tukutana ilikuwa tarehe 30. Na tarehe 30 kweli, si ndio?
Kwa hapa naibu simkaribishe tena, si ndio?
Watambulishe.
Habari za mchana ndugu waandishi wa habari. Mko tayari, si ndio?
Basi wewe iache iende mpaka hivi. Hapo inakuwa inalala.
Si mko tayari jamani? Habari za mchana tena jamani. Asanteni sana kwa uvumilivu wenu na asanteni sana kwa kuja. Leo CHAUMMA tuna jambo letu hapa. Mbele yenu ni tuna katibu mkuu wetu wa chama. Ataongea nanyi hapa, lakini ameambatana na manaibu wake wawili, Zanzibar, Mohamed Masud na Naibu katibu mkuu bara Benson Kigaila wako hapa. Naomba sasa nisiwe na mambo mengi, naomba nimkaribishe katibu mkuu azungumze nanyi. Asante sana, karibu.
Asante sana waheshimiwa waandishi wa habari, naomba niwasalimie kwa salamu zote za chama chetu. Napenda kutambua uwepo wenu na napenda kuendelea kuwashukuru kwa namna ambavyo mko nasi wakati wote pale ambako tuna jambo la kuhabarisha umma, na mmekuwa tayari wakati wote kutoa ushirikiano kwetu. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa manaibu makatibu wakuu, naibu katibu mkuu Zanzibar Mheshimiwa Mohamed na naibu katibu mkuu Bara Mheshimiwa Benson, pamoja na wakurugenzi na naibu wakurugenzi wa chama chetu makao makuu, pamoja na watendaji mbalimbali ambao wamejumuika nasi hapa. Leo jambo letu sio kubwa sana, tuna jambo dogo tu, pengine nina dakika chache tu za kuzungumza nanyi. Mtakumbuka mara ya mwisho tulivyokutana vipi tena waheshimiwa waandishi, maanake mtakumbuka mara ya mwisho tulivyokutana tarehe, kama kuna mtu maiki yake hajakaa sawa tunaweza tukasimama kwanza mweke sawa, msipate shida. Ziko sawa tayari? Wala msipate shida. Mtakumbuka waheshimiwa waandishi wa habari tulivyokutana mara ya mwisho tarehe 30 mwezi uliopita, tulitangaza zoezi la uchukuaji wa fomu ndani ya chama chetu. Uchukuaji wa fomu za udiwani, uchukuaji wa fomu wa nafasi za ujumbe wa Baraza la Wawakilishi kwa upande wa Zanzibar na uchukuaji wa fomu wa nafasi za ubunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwenye kikao changu kile au mkutano wangu ule na wanahabari, mambo mawili tuliyaacha pending. La kwanza ni lini urejeshaji wa fomu katika Chama cha Ukombozi wa Umma cha Umma utakoma, yani lini utakuwa mwisho. Lakini jambo la pili ilikuwa ni kuhusiana na mchakato wa mgombea urais wa serikali ya Zanzibar na wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nalo hilo tukaliweka pending. Lile la ukomo wa uchukuaji na urejeshaji wa fomu tuliwaeleza kwamba tunachelea kutoa ukomo kwa sababu bado hatujajua kalenda ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Sasa tuliogopa kuwa mbali sana na tume hizi mbili au kuwa nyuma sana na tume hizi mbili. Kwa hatukuwa na haraka na hatukuwa na sababu yoyote ya kuwabana wanachama wetu na kujibana na sisi wenyewe kutangaza ukomo wa uchukuaji na urejeshaji huku hatujui hata ratiba yenyewe ya tume ikoje. Kwa tuliwaeleza hilo na tukasema mara baada ya kupata ratiba ya tume, basi na sisi ndio itakayotusaidia kutengeneza utaratibu wa ukomo wa uchukuaji na urudishaji wa fomu, kwa sababu wakati huo sasa tutakuwa watu wetu hatuwabani au hatuwaharakishi, kwa sababu unaweza ukafanya jambo ukajikuta umewaharakisha watu wako alafu kumbe kuna siku za kutosha kabisa za kufanya jambo hilo, au ukajikuta kwamba umewaachia uhuru mkubwa wa kujinafasi, kumbe wewe umetangaza tarehe fulani alafu tume inakuja kutoa ratiba yake, unajikuta kumbe ile tarehe yenu iko mbele huko, tarehe za tume ziko nyuma. Kwa tulikuwa tuna sababu hiyo ya kiufundi na nafikiri sasa juzi siku ya Jumamosi Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilitoa kalenda yake, na kalenda ile sasa bila shaka na sisi tumeitumia kama muongozo wa kutengeneza kalenda yetu ya ndani, na leo nitawaeleza kalenda yetu ya ndani. Na jambo la pili lilikuwa kuhusu gombea urais, tukawaambia bana, hilo kwanza tuliache kwa sababu halijawekewa bado utaratibu. Kwa hiyo tuliache kwanza, na sasa na hilo nalo na leo nitawataarifu. Kwa hiyo jana secretariat ya kamati kuu ya chama chetu ilikaa, ambapo pamoja na mambo mengine ilipitia kalenda ya tume Na ikatengeneza kalenda ya chama chetu kwa mwongozo wa kalenda ya tume. Na napenda sasa kuwatangazia angalau mambo hayo mawili yanayohusu kalenda ya tume na kalenda ya ndani ya chama. Mengine tutawatangazia pengine ndani ya siku chache zijazo, yale ambayo tunadhani hayana uharaka kutangazwa leo. Leo tutawatangazia yale ambayo tunadhani yana umuhimu kwa wanachama wetu, wadau wetu, wafuasi wetu na Watanzania kwa ujumla kuyajua kuhusiana na kalenda ya uchaguzi mkuu ya ndani ya Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA. Kwa hiyo moja, naomba niwatangazie wanachama wetu wote ambao tayari wameshachukua fomu na wale wote ambao wanaendelea kujipanga kuchukua fomu kwamba ukomo wa kurudisha fomu ya kuomba kuteuliwa na chama kugombea nafasi ya udiwani, kugombea nafasi ya uwakilishi kule Zanzibar na kugombea nafasi ya ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama chetu cha CHAUMMA ni tarehe 15 mwezi wa 8 2025 saa 10 alasiri. Naomba kurudia tena, ukomo wa kuchukua fomu na kurejesha fomu kuomba ridhaa ya chama kukuteua kugombea nafasi ya udiwani, uwakilishi Zanzibar na ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano ni tarehe 15 mwezi wa 8 2025 saa 10 alasiri. Hakikisha fomu yako kabla au wakati wa saa 10 alasiri ya tarehe 15 mwezi wa 8 uwe umeirejesha kwenye ofisi ya chama iliyo karibu na wewe au kwa mawasiliano rasmi ya chama utakayoyafanya kwa mkurugenzi anayehusika na masuala ya organization, kampeni na uchaguzi, ambaye anaweza akakuruhusu fomu yako ukairudisha kidijitali kwa yeye kukuelekeza wapi uitume. Usiitume kwa kiongozi yoyote ukasema fomu yangu niliituma kwa WhatsApp ya kiongozi au email ya kiongozi. Hapana. Kama unadhani ungependa uitume kwa njia za kidijitali moja kwa moja makao makuu, hakikisha umewasiliana na mkurugenzi anayehusika na masuala ya organization, kampeni na uchaguzi, ndugu Ismail Kangeta, na yeye ndo akuelekeze njia gani unayoweza kuituma hiyo fomu yako. Na hii ni pamoja na wanaoomba viti maalum, udiwani, uwakilishi Zanzibar na ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wote fomu zao ukomo wao ni tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2025 saa 10 alasiri. Na hatua itakayofuata ni uteuzi wa ndani ya chama. Mchakato wetu wa uteuzi ndani ya chama utaanza tarehe 15 hiyo hiyo kuanzia saa 11 alasiri. Sekretariat ya chama itakutana kuanza kupitia maombi yote kwa ajili ya michakato sasa ya uteuzi. Lakini kabla ya wakati sekretariat inaendelea, tarehe vikao vya mikoa, ngazi ya mikoa, kwa ajili ya kutoa mapendekezo yao, ya walioomba udiwani, walioomba ubunge, walioomba uwakilishi ngazi ya mkoa, mapendekezo ya ngazi ya mkoa, vikao vinavyoitwa kamati ya utendaji ya mkoa vitaketi kati ya tarehe 16 na tarehe 17 ya mwezi wa 8 2025 kwa ajili ya kupitia taarifa za waombaji wa nafasi za udiwani, uwakilishi Zanzibar na ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutengeneza mapendekezo yao na ushauri wao kwa chama ambao wao watayawasilisha kwenye sekretarieti ya kamati kuu ya chama. Tarehe 17 na 18 sekretarieti ya kamati kuu ya chama chetu itakutana kwa ajili ya kupitia taarifa za waombaji pamoja na taarifa na ushauri wa kamati tendaji za mikoa na kuzichakata kwa pamoja taarifa hizo na yenyewe kutengeneza taarifa pamoja na mapendekezo ya waombaji kwa ajili ya hatua za uteuzi kwenda kamati kuu ya chama chetu. Kwa sekretariat ya taifa itakutana tarehe 17 na tarehe 18 kwa ajili ya kupitia taarifa za waombaji wote pamoja na taarifa ya mapendekezo ya kamati tendaji za mikoa kwa ajili ya maombi ya kuteuliwa kugombea nafasi za udiwani, uwakilishi Zanzibar na ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kazi itafanyika kati ya tarehe 17 na tarehe 18 ya mwezi wa 8 2025. Kamati kuu ya chama chetu kwa ajili ya uteuzi wa awali kwa waombaji wote wa uwakilishi Zanzibar na ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaketi tarehe 20 na 21 ya mwezi wa 8. Tarehe 20 na 21 kamati kuu ya chama chetu itaketi kwa ajili ya uteuzi wa waombaji wote wa nafasi ya uwakilishi Zanzibar na nafasi ya ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa sijazungumza suala la udiwani kwa sababu yapo mambo yanakwenda kufanyiwa utaratibu kuhusiana na uteuzi wa mwisho wa udiwani kwenye kikao kijacho cha kamati kuu. Kwa mpaka pale tulipofikia hatua ya mkoa kwa uchambuzi wa wagombea wa udiwani, hapo tuko sawa sawa. Kwa hiyo chama kitatoa maelekezo ya mwisho kutoka kamati kuu, uteuzi wa mwisho wa ngazi ya udiwani ufanywe na nani? Kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu ilivyo sasa, udiwani ni halmashauri kuu ya chama. Sasa tuna wimbi kubwa la wagombea wa udiwani. Kwa hiyo tunataka sekretarieti ina mapendekezo kwenda kwa kamati kuu kuona namna gani tunafanya zoezi hili kwa ufanisi, kwa haki na kwa uwazi. Kwa ukubwa wa chama chetu ulivyo sasa, kutegemea na majina yote ya walioomba udiwani yakajadiliwe kwenye kikao cha halmashauri kuu ni mzigo mzito kweli kweli. Idadi ya waombaji ni wengi kwenye ngazi ya udiwani, waombaji ni wengi. Sasa ukaichukue halmashauri kuu ikae ipitie wagombea wote. Kwa hiyo yako mapendekezo ya secretariat yanayopelekwa kwenye kamati kuu siku chache zijazo. Kwa hiyo kamati kuu ikiridhia ikapeleka na kwenye halmashauri kuu inayotarajiwa kuketi hivi karibuni na yenyewe ikaridhia, basi halmashauri kuu itatoa maelekezo ya mchakato wa uteuzi wa mwisho wa walioomba udiwani uweje. Kwa hiyo halmashauri kuu ikisema tunabaki na mchakato ule ule, basi mchakato pia utatangazwa na tutawajulisha. Lakini kwa sasa taarifa mpaka sasa zitaishia kwenye kamati tendaji za mikoa kutengeneza mapendekezo yao, halafu uteuzi wa mwisho halmashauri kuu itatoa maelekezo nani au chombo gani au kitu gani au ngazi ipi ihusike kwenye kufanya uteuzi wa mwisho wa wagombea wa udiwani. Na hili tumeangalia mazingira ambayo tuko nayo sasa. Na nafikiri mnaona wala sio vitu vya ajabu. Kwenye chama cha siasa kuna wakati unajiangalia, unayaangalia na mazingira, unayaangalia na mahitaji ya wakati. Kama nilivyosema, ukubwa wa chama chetu sasa na wimbi la watu waliochukua fomu za udiwani, tunapaswa kutafakari, tuwe na zoezi ambalo litatupa ufanisi, litakuwa wazi na litatuletea matokeo tunayoyatarajia, na sio vinginevyo. Kwa hiyo, waheshimiwa waandishi wa habari, Hiyo ni katika hatua ya mchakato wa waombaji wa udiwani, uwakilishi Zanzibar na ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa la urais ambalo najua huko kote unazungumza, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nini bwana, hebu si uende tu huko umalize. Najua hili la urais ndilo linalosubiriwa. Waheshimiwa waandishi wa habari na Watanzania mnaonifuatilia muda huu kupitia vyombo mbalimbali vya habari, suala la mgombea urais ni suala nyeti sana kwenye chama, na sisi hatutamani hata kidogo kulifanyia mzaha, na wala hatutaki liwe chanzo cha vurugu na vurumai na makundi ndani ya chama chetu. Tunaliangalia kwa jicho la tahadhari kubwa sana, wala sio kwa jicho la tamaa. Na kwetu sisi nafasi ya mgombea urais ni hatima ya chama hiki kwa miaka 5 ijayo, sio tarehe 29 Oktoba. Ni hatima ya mipango na mikakati ya ukuaji na uendelevu wa chama chetu katika miaka 5 ijayo. Kwa hiyo tunaliangalia kwa tahadhari kubwa mno, na secretariat imeshauriana na viongozi wakuu wa chama, kamati ya viongozi wakuu wa chama kuhusu jambo hili, na kamati ya viongozi wakuu imeridhia kwamba suala la mgombea wa urais liwe ni suala linalotokana na matokeo ya utafiti, sio utashi tu wa wanachama, kwa sababu kuna swala la utashi wa wanachama, na mimi nataka, na mimi nataka, na mimi nataka, na mimi nataka, lakini kwa maslahi mapana ya chama imeelekezwa kwamba nafasi ya urais izingatie zaidi utafiti wa nani anayekidhi mahitaji ya sasa na mahitaji yajayo ya chama chetu, kwa sababu huyu mtu, huu ni uchaguzi, tuna matumaini makubwa ya kufanya vizuri, lakini yako matokeo kwenye uchaguzi ya kushinda au kushindwa. Akishinda anaiongozaje nchi hii kwa maslahi mapana ya Watanzania? Uwezo wake, sifa zake, uadilifu wake, utayari wake wa kuwatumikia Watanzania. Lakini hata ikitokea bahati mbaya, na mimi naita bahati mbaya sana, akishindwa huyu mtu anatembea na utambulisho huo wa chama kwa miaka 5, bado atakuwa na wajibu wa kukisemea chama hiki kwenye masuala mbadala. Bado ndiye atakayepaswa kuwa mkosoaji na muongozaji wa Watanzania juu ya mawazo mbadala, kwamba kama ningeshinda na kama Chaumma ingeshinda tungefanya hivi, sio hivyo wanavyofanya hao walioshinda. Kwa hiyo hatumuoni kwamba ni mtu mwepesi tunayemwangalia kwa tarehe 29 tu. Tunamuona mtu mwenye atakayepaswa kuyabeba maono ya chama hiki kwa maslahi mapana na kwa niaba ya Watanzania wanaoyatamani mabadiliko katika nchi yetu katika kipindi cha miaka 5 ijayo mpaka pale tutakapokwenda kwenye uchaguzi mwingine. Kwa hiyo suala hili hatulifungulii milango ya kuchukua fomu. Chama kitaendelea kufanya utafiti wa nani asimame kwa mahitaji ya sasa, kwa mazingira ya sasa na kwa mahitaji ya chama katika kipindi cha miaka 5, iwe tunaongoza serikali au hatuongozi serikali. Lakini inawezekana jicho la chama lisimfikie mtu ambaye akijiangalia anasema mbona na mimi nafaa. Sasa badala ya kuleta vurumai za kuchukua fomu na kurudisha fomu na kuanza pengine kuwagawa wanachama wetu na kudestabilize Mwenendo salama wenye kutia matumaini na kwenye maono na matumaini ya Watanzania wa chama chetu ulivyo sasa. Mnaweza mkakaa mkafungua milango hapa, watu wakaanza kujitokeza tu kutoka kila mahala. Alafu kila mmoja akasema ni mimi, tukaanza kuvurugwa vurugwa huko. Huu ni mchezo. Siasa ni game, ni mchezo, si ndio? Na tuko kwenye mchezo wa fainali na tunaelekea kwenye fainali. Na watu wanaiona CHAUMMA, na watu wanaipima CHAUMMA, na watu wanaiangalia CHAUMMA kwa tahadhari zote. Wanayaona matumaini yao yakielekea kubebwa na chama chetu hiki. Sasa tusifungue milango hapa, akatokea huyu, akatokea huyu, tukaanza kupigana vikumbo, tukatolewa kwenye focus, tukaanza kudili na watu wanaotamani urais. Tutakwenda na utafiti. Tutakwenda na utafiti. Na bahati nzuri katiba yetu ya chama hii, ukisoma ibara ya 55 ambayo ndiyo inayotuongoza, ibara ya 55 ukiangalia ibara hii ni katiba yetu ya CHAUMMA ambayo nafikiri wengi tayari mnayo na mmekuwa mkiifuatilia. Ukisoma ibara ya 55 Y inasema kufanya utafiti wa wagombea ngazi zote za uchaguzi. Kwa tungeweza kuamua kufanya utafiti hata kwa madiwani, tungeweza kuamua kufanya utafiti hata kwa wawakilishi Zanzibar, tungeweza kuamua kufanya utafiti hata kwa wagombea ubunge. Tukasema mchakato wetu utahusisha utafiti, tutafanya utafiti kwenye kata tujue nani anaweza akapeperusha bendera ya CHAUMMA. Tutafanya utafiti kwenye ubunge, tutafanya utafiti kwenye uwakilishi wa Zanzibar. Tungeweza kuamua hivyo. Lakini kwenye nafasi za chini tumesema hebu kuwe pamoja na kwamba utafiti utafanyika, kwa sababu tutakwenda kufanya utafiti pia kwa wale waliochukua fomu na kurudisha fomu. Lakini kwenye la urais tumesema tubakie na eneo la utafiti peke yake, tusifungue milango ya kuchukua na kurudisha fomu. Kwa ukisoma 55 Y inaeleza vizuri katiba yetu. Lakini kama nilivyosema, inawezekana kuna mtu akijiangalia anaona jicho la utafiti halitonifikia, na kila nikijiangalia ninaona mbona na mimi ninaweza nikafanyiwa utafiti na pengine mimi nikawa bora. Hatujawazuia, hatuwaelekezi kuchukua fomu, ila tunawashauri waandike barua kwa katibu mkuu wa chama, waeleze maombi yao na wao kujumuishwa miongoni mwa wanaofanyiwa utafiti na chama kwenye nafasi ya urais. Na hiyo ni nafasi zote mbili, rais wa Jamhuri ya Muungano na rais wa Zanzibar. Aambatanishe na sifa zake, maelezo yake binafsi, CV na nyaraka nyingine zote ambazo anaamini zinaweza kukisaidia chama kufanya utafiti kikamjua na kikaridhika naye. Na mchakato huo utaanza kuanzia leo mpaka tarehe 4 ya mwezi ujao. Na sisi tunaamini urais sio jambo unaloamka tu ukasema kesho mimi nataka kuwa rais. Anayetaka urais bila shaka ameshajipanga huko, ameshajipima, ameshajiandaa vya kutosha. Sio jambo la kukurupuka. Sio jambo la kukurupuka kabisa. Kwa hiyo siku tulizozitoa hizo kati ya leo mpaka tarehe 4, naamini zinatosha kwa yule aliyekuwa amejiandaa kugombea urais kupitia CHAUMMA, akaandika barua yake kwa katibu mkuu, akaambatanisha na CV yake na nyaraka zote muhimu ambazo anadhani zinaweza zikakisaidia chama kumjua, kumwamini na kumuona yeye ndiyo anayefaa kupeperusha bendera ya chama. Kwa hatujafunga milango kusema jicho letu linaweza likamwona kila mahala, na sisi ni binadamu. Kwa ndio maana tumetoa uhuru huo. Kwa hata kama tunasema tunakwenda kwa njia ya utafiti, basi tuwafanye wale ambao wanaona wanafaa kujumuishwa kwenye miongoni mwa wanaofanyiwa utafiti, walete barua zao kwa katibu mkuu, walete na CV zao, na nyaraka na maelezo mengine yoyote wanayodhani yanaweza kukisaidia chama. Tarehe 6, tarehe 5 mwezi wa 8, sekretariat ya chama itakaa kuchakata matokeo ya tafiti mbalimbali yaliyowahusisha watu mbalimbali ambao tunadhani wanaweza mmoja wao akawa miongoni mwa mgombea urais wa CHAUMMA, nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nafasi ya rais wa serikali ya Zanzibar. Tarehe 6 mwezi wa 8, kamati kuu ya chama chetu asubuhi itakaa kupokea taarifa ya tafiti juu ya wagombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar na rais wa Jamhuri ya Muungano kwa tiketi ya CHAUMMA iliyofanywa na secretariat pamoja na kamati ya viongozi wakuu wa chama. Itapitia na yenyewe itaweka jicho lake, itaweka ushauri wake na mapendekezo yake, na mchana wa siku hiyo hiyo ya tarehe 6 mwezi wa 8 tutakuwa na kikao cha halmashauri kuu ya chama chetu kwa ajili ya kupokea taarifa na mapendekezo ya kamati kuu ya halmashauri kuu ya chama chetu juu ya wagombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar, nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hatimaye halmashauri kuu na yenyewe itapitia, itatengeneza jicho lake, itaweka maono yake, na tarehe 7 ya mwezi wa 8 2025 mkutano mkuu wa chama chetu katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam itapokea taarifa na mapendekezo ya halmashauri kuu ya chama chetu juu ya wagombea wa nafasi ya rais wa Zanzibar na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea mwenza, na hatimaye kufanya uteuzi wa mwisho wa jina la mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya CHAUMMA na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kwa tiketi ya CHAUMMA na mgombea mwenza wa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CHAUMMA. Kwa mantiki hiyo, pamoja na kueleza kalenda hiyo, ninaomba niwaeleze rasmi wa Tanzania, wanachama, wadau na washirika mbalimbali wa chama chetu kwamba mkutano mkuu wa chama chetu wa kutangaza jina la mgombea urais wa Zanzibar, jina la mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano na jina la mgombea mwenza wa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unafanyika tarehe 7 mwezi wa 8 katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Nitumie nafasi hii kuwajulisha wajumbe wote wa mkutano mkuu kwamba wajiandae kwa ajili ya kushiriki mkutano huo. Tayari taarifa zimekwisha anza kutumwa kwa wajumbe wetu wote wa kikatiba, na kuanzia leo tunaendelea kazi ya kutuma taarifa hizo na pamoja na kutuma mialiko yetu maeneo mbalimbali ya washirika wetu wa demokrasia Tanzania na washirika wa maendeleo ya chama chetu cha CHAUMMA. Kwa mialiko hiyo tutatoa. Chama kinaendelea kujipanga na maandalizi, na maandalizi mpaka sasa yanakwenda vizuri sana, kwa sababu jambo hili maandalizi yake sio kwamba yameanza jana au yameanza leo. Leo tunatangaza tu tarehe, lakini tulikwisha anza maandalizi ya mkutano mkuu wetu kwa sababu tayari maelekezo ya kamati kuu na kamati ya uongozi wa viongozi wakuu wa chama chetu tayari ilishatoa maelekezo juu ya jambo hili. Kwa hiyo na wale viongozi wetu wote, makatibu wetu wa mikoa yote 31, wahakikishe barua za mialiko za wajumbe wa mkutano mkuu kwenye mikoa yao wamezifikisha kama ambavyo zinafikishwa kwao, wahakikishe wanazifikisha. Lakini pamoja na kutegemea barua kwa maana mialiko ya maandishi, lakini bado chama kimewasiliana nao kwa kuwapigia simu, kimewasiliana nao kwa kuwatumia ujumbe mfupi kuhakikisha kwamba taarifa hazitokosekana. La pili, pia tuutangazie umma kwamba tarehe 7 mwezi wa 8 ndio siku ambayo chama chetu cha CHAUMMA kitazindua ilani ya uchaguzi mkuu wa chama ya 2025. Kwa tunawakaribisha sana, tuko kwenye maandalizi ya mwishoni mwishoni kabisa wa ilani yetu, na tunaamini ni ilani inayobeba maono makubwa ya chama chetu juu ya maisha na ustawi wa nchi yetu na Watanzania kwa ujumla wake. Baada ya kuyasema hayo, ninawashukuru sana, ninawatakia kila laheri. Karibuni kwa maswali kama yatakuwepo. Mheshimiwa Ipyana, unaweza ukatuongoza kwenye
Karibu.
Katibu mimi naitwa Masisi, natokea Wapo Media.
Kwanza na jina.